Karibu katika maelezo ya kitabu cha Afrika, kitabu cha mwaka 2022, mwandishi Sir A.
Kitabu cha Afrika. Sir A. Nyoni, mwandishi, mwaka 2022.
Nyoni. The Universal Day of
Siku Kuu ya
Mimi na wewe kuwa
Africa,
Afrika.
wenye furaha, e mkuu
Siku Kuu ya Afrika.
Mimi na wewe kuwa wenye furaha, e mkuu
Unaielewaje
Mimi na
Afrika.
filosofia ya mabadiliko
wewe kuwa wenye furaha, e mkuu Afrika.
Unaielewaje filosofia ya mabadiliko ya ukuu wa maendeleo yako?
Ninaamini ulikuja Afrika
Unaielewaje filosofia ya mabadiliko ya ukuu wa maendeleo yako?
Ninaamini ulikuja Afrika kwa matakwa yako na
kuwa
Ninaamini ulikuja
lengo lako
lilikuleta katika Afrika.
Afrika kwa matakwa yako,
lilikuwa
Kwa hiyo
na lengo lako
lilikuleta katika
unaishi
lililo kuu
Afrika.
Afrika na lengo
Kwa hiyo
lilikuleta katika Afrika.
lako ni
Kwa hiyo
unaishi Afrika na
katika hali zote hizi
unaishi
lengo
mbaya
Afrika na lengo lako
lako ni katika hali
unatakiwa uzitatue
ni katika hali zote hizi
zote hizi mbaya
na uwe
mbaya unatakiwa uzitatue
unatakiwa uzitatue zote na
uyapate au
zote na
uwe
ufikie maendeleo makuu
uwe uyapate
uyapate
na yaliyokamilika
au ufikie maendeleo makuu na yaliyokamilika yenye ukamilifu,
au ufikie maendeleo makuu na yaliyokamilika yenye ukamilifu,
na viumbe vyote
lakini katika wema.
lakini katika wema.
Na viumbe vyote
vikajivunia uwepo wako.
Na viumbe vyote vikajivunia uwepo wako, e
vikajivunia uwepo wako, e Afrika uliye mkuu.
Nitakukumbusha kabla ya kuja
Afrika uliye mkuu.
Nitakukumbusha, kabla ya kuja
Afrika,
Nitakukumbusha
Afrika
utashinda,
kabla ya kuja Afrika
uliamini utashinda,
utayatatua kama tu yalivyo
uliamini utashinda,
utayatatua kama tu yalivyo
mahesabu aina ya
utayatatua kama
mahesabu, aina ya swali la
swali
tu yalivyo mahesabu aina ya swali la kimahesabu kwako, e Afrika uliyetukuka.
kimahesabu kwako, e Afrika uliyetukuka. Kitabu cha Afrika, Siku Kuu ya Afrika, tarehe 26 ya kila mwaka.
Siku Kuu ya Afrika, kitabu cha Afrika,
27 mwezi wa sita kila mwaka.
Mimi Mwafrika ninaomba leo hii siku kuu ya
27 mwezi wa sita kila mwaka.
Ninaomba leo hii
Afrika.
Mimi Mwafrika
Afrika inawatakia
siku kuu ya Afrika.
ninaomba leo hii
ukuu na nguvu na
Afrika
siku
furaha na
inawatakia
kuu ya
maendeleo,
ukuu na
Afrika.
afya,
nguvu na furaha
Afrika inawatakia
amani na umoja kwa
maendeleo
ukuu na nguvu na
Waafrika wote na dunia nzima.
amani na umoja kwa
furaha na maendeleo na
Uwe na
Waafrika wote
afya, amani na umoja kwa
sikukuu yenye furaha, e
Uwe
Waafrika wote na dunia
Afrika uliye mkuu.
sikukuu yenye furaha, e
nzima.
Kabla ya siku hiyo ya ukuu iliyotukuka, kutakuwa na wiki ya
Uwe na sikukuu yenye furaha, e Afrika
Kabla ya siku hiyo ya
ukuu na tabia njema,
uliyetukuka.
sikukuu
wiki moja kabla,
Kabla ya siku hiyo ya
iliyotukuka,
kuanzia tarehe 20 mwezi wa
sikukuu
tabia njema, wiki
6 kila mwaka.
iliyotukuka, kutakuwa na
moja
Wiki
wiki ya ukuu
kabla,
yote hiyo lazima iwepo
na tabia njema,
kuanzia tarehe
furaha kote
wiki moja
20 mwezi wa sita kila
Afrika,
kabla,
mwaka.
tokea kijiji
kuanzia tarehe
Hiyo
hadi
20 mwezi wa sita kila
lazima
Afrika.
mwaka.
iwepo furaha
Wiki yote hiyo
Vijiji
kote
lazima
vitaratibu maonesho
Afrika,
iwepo furaha
mbalimbali, makundi tofauti ya
vijiji
kote Afrika, tokea vijiji hadi Afrika.
utamaduni tofauti, klabu, vijana, mastaa wadogo kutoka wale wa timu moja moja ya wanakijiji wenye kila uwezo bora hadi makundi makubwa ya pamoja ya maonesho.
Kabla ya siku hiyo ya ukuu uliotukuka, kutakuwa na wiki ya ukuu na tabia njema,
ya tarehe
Wataperform stejini, watajipanga wenyewe kuonesha na kutoa mitetemeko na furaha vibes kwa watu wangu.
wiki moja kabla, kuanzia tarehe 20 mwezi wa sita kila mwaka. Wiki yote hiyo lazima iwepo furaha kote Afrika, tokea vijiji hadi Afrika.
Maonesho ya kiubunifu. Kutakuwa na show za kiugunduzi na kimaboresho kwa watu.
Vijiji vitaratibu maonesho mbalimbali, makundi tofauti ya utamaduni tofauti, klabu, vijana, mastaa
Mimi Mwafrika nasema, ninasema na kuyaumba haya ndani ya Afrika.
Ya wanakijiji wenye kila uwezo bora
wadogo kutoka wale wa timu moja moja ya wanakijiji wenye kila uwezo bora hadi makundi makubwa ya pamoja ya maonesho.
Itakuwa ni wiki kuu ya Afrika. Katika siku hizo Afrika lazima ijifunze namna ya kuonesha upendo kwa watu wake na wapendwa wao na kuwa wenye furaha.
Wataperform stejini, watajipanga wenyewe kuonesha na kutoa mitetemeko ya furaha vibes kwa watu wangu.
Hata kama uko katika maumivu makuu, e Afrika uliyetukuka, ninakupa furaha.
Maonesho ya kiubunifu.
Mimi Mwafrika ninakupa hiyo kwako, e Afrika.
Kutakuwa na show za kiugunduzi na kimaboresho kwa watu.
Katika siku hizo watu watakwenda kazini kwa furaha, walimu watafundisha furaha na wanafunzi watajifunza furaha mashuleni.
Mimi Muafrika nasema, ninasema kuyaumba haya ndani ya Afrika.
Madokta wataenda kazini kwa furaha na wenye kuugua wagonjwa wataenda hospitali kwa furaha.
Itakuwa ni wiki kuu ya Afrika. Katika siku hizo Afrika lazima ijifunze namna ya kuonesha upendo kwa watu wake na wapendwa wao na kuwa wenye furaha.
Wachungaji na watu wa Mungu wataendelea kuwabarikia watu kwa upendo na furaha, na huo upendo utadhihirika kwa wote, kwa sababu umedhihirishwa na umeeleweka.
Hata kama uko katika maumivu makuu, e Afrika uliyetukuka, ninakupa furaha.
Kila mtu lazima awe na furaha na Afrika na wote kwa ajili ya wote.
Mimi Muafrika ninakupa hiyo kwako, e Afrika.
Lazima mfanye hivyo kwa sababu wakati ukiwa kwenye kufurahi unayaumba matokeo ya kimatrix ya maisha halisi ambayo hutokea duniani na kwenu pia katika maisha halisi.
Katika siku hizo watu watakwenda kazini kwa furaha, walimu watafundisha furaha na wanafunzi watajifunza furaha mashuleni. Madokta wataenda kazini kwa furaha na wenye kuugua wagonjwa wataenda hospitali kwa furaha.
Kwa hiyo kuwa mwenye furaha, kuwa mwenye kufurahi ndani kabisa ya moyo wako, e Afrika, na hiyo hukuathiri wewe kwa uelekeo ulio mwema na dunia nzima lazima ujue hivyo.
Wachungaji na watu wa Mungu wataendelea kuwabarikia watu kwa upendo na furaha, na huo upendo utadhihirika kwa wote,
Kila mtu lazima awe mkuu, ninasema.
Na
Na je, fahari gani katika ukamilifu wa tabia njema uupatao ikiwa wenzako si wakuu?
Kila mtu lazima awe na furaha na Afrika, wote kwa ajili ya wote.
Kwamba utu peke yako mkuu sana dunia nzima.
Lazima mfanye hivyo, Wakati ukiwa mwenye kufurahi, unayaumba matokeo ya kimatrix ya maisha halisi ambayo hutokea duniani na kweli katika maisha halisi.
Utakuwa mwenye kufurahi au utakuwa na furaha ikiwa wenzako watakutambalia katika maumivu yao makuu sana.
Kwa hiyo kuwa mwenye furaha, kuwa mwenye kufurahi ndani kabisa ya moyo wako, ee Afrika.
Mimi, hata mimi siyapendi hayo. Nayaona kama uchoyo, ubinafsi na unafiki, kwa sababu nayaona kama hali ya chini ya udhaifu katika hali ya chini na nafsi iogopayo, nafsi isiyo na ukamilifu, yenye uoga na chanzo cha uovu.
Hiyo huathiri wewe mwelekeo ulio mwema na dunia nzima. Lazima ujue hivyo. Kila mtu lazima awe mkuu, nitasema. Au je, ni fahari gani katika ukamilifu wa tabia njema uupatao ikiwa wenzako si wakuu?
Usiwe wala usije kuwa hivyo, ee Afrika, kwa sababu nafsi ya namna hiyo inayotaka kuwa mkuu peke yake si nafsi ya ukuu au ya mkuu, bali ya walio waoga, na i nafsi ya shetani na ushetani.
Kwamba u tu peke yako mkuu sana dunia nzima.
Kwani kwa kuwa hivyo utatumia muda mwingi kuwaogopa wengine kuwa wasije kuwa wakuu pia.
Utakuwa mwenye kufurahi au utakuwa na furaha ikiwa wenzako watakutambalia katika maumivu yao makuu sana.
Utafikiria wao katika ubaya na sio katika mazuri, na kwa sababu utayawaza kweli ndani ya moyo wako na kuyajali, unayaumba hayo hayo zaidi ndani yako, kati yako na wengine pia, kuwa wakuu zaidi yako, na yataumbika hivyo ili nayo yatenguliwe pia na wengine milele na milele.
Mimi hata mimi siyapendi hayo. Nayaona kama uchoyo, ubinafsi na unafiki, kwa sababu nayaona kama hali ya chini ya udhaifu katika hali ya chini na nafsi iogopayo, nafsi isiyo na ukamilifu, yenye uoga na chanzo cha uovu.
Itakuwa hivyo. Wakuu kwa wakuu wataibuka siku zote, ili wengine wakuu zaidi ya wengine siku zote.
Usiwe wala usije kuwa hivyo, ee Afrika, kwa sababu nafsi ya namna hiyo inayotaka kuwa kuu peke yake si nafsi ya ukuu au mkuu, bali ya walio waoga, na i nafsi ya shetani na ushetani, kwani kwa kuwa hivyo utatumia muda mwingi kuwaogopa wengine kuwa wasije kuwa wakuu pia.
Itakuwa hivyo. Mtu fulani atakuja mkuu zaidi yako, ataibuka na kukuweka chini. Kwa hiyo mnyororo huo hautoisha, ila utakuwa wenye kujirudia kila wakati. Na kwa sababu wewe utatumia muda mwingi kuiumba hali hiyo, kwa wewe kuwa ukiiwaza kwa muda mwingi, basi huumbika na kujidhihirisha namna hiyo sana.
Utafikiria wao katika ubaya sio katika mazuri, na kwa sababu utayawaza kweli ndani ya moyo wako na kuyajali, unayaumba hayo hayo zaidi ndani yako, kati yako na wengine pia, kuwa wakuu zaidi yako, na yataumbika hivyo ili nayo yatenguliwe pia na wengine milele na milele.
Na kila wakati mtu mmoja mkuu kuliko wote, nchi au bara, aibukapo kwa muda fulani, afuataye mwingine ataibuka, kwa sababu hao wanaojifikiria ni wakuu huendelea kuathiri muonekano wa kimatrix wa uumbaji katika nafsi na mioyo ya wengine na wao pia, kwamba mtu mkuu kuliko wote, nchi au bara, ni lenye kushughulikiwa kikamilifu kuliangusha kabisa, ili wengine nao waweze kuwa wakuu.
Itakuwa hivyo. Wakuu kwa wakuu wataibuka siku zote, ili wengine wakuu zaidi ya wengine siku zote.
Au kama muwa binafsi mtafikiria kuwa aliye mkuu ni wa kudidimizwa mbali kabisa, ili sisi pia tuwe wakuu, na wengine pia watawaza hivyo ili wawe wakuu pia.
Itakuwa hivyo. Mtu fulani atakuja mkuu zaidi yako, ataibuka na kukuweka chini. Kwa hiyo mnyororo huo hautaisha, ila utakuwa wenye kujirudia kila wakati.
Na hayo hutokea. Nyie watu wa ulimwengu na dunia hii huwa mnajidharau sana wenyewe, lakini mu wakuu zaidi ya mnavyojifikiria, kwa sababu uwezo wa uumbaji na nguvu yake iko ndani yenu na pamoja nanyi wakati wote.
Na kwa sababu wewe utatumia muda mwingi kuiumba hali hiyo, kwa wewe kuwa ukiiwaza kwa muda mwingi, basi huumbika na kujidhihirisha namna hiyo hiyo. Na kila wakati mtu mmoja mkuu kuliko wote, tena nitasema, na kila wakati mtu mmoja mkuu kuliko wote, nchi au bara, aibukapo kwa muda fulani, afuataye mwingine ataibuka, kwa sababu hao wanaojifikiria ni wakuu huendelea kuathiri muonekano wa kimatrix wa uumbaji katika nafsi na mioyo ya wengine na wao pia, kwamba mtu mkuu kuliko wote, nchi au bara, lenye kushughulikiwa kikamilifu kuliangusha kabisa, ili wengine nao waweze kuwa wakuu.
Nguvu hiyo iliyoje kuu na ya ajabu, enyi watu wa dunia hii na iliyo ndani yenu wote. Ni matumaini yangu mtaelewa na mtafanya kila mmoja awe ni mwenye kufurahi, awe ni mwenye furaha, na msionee wala msiwe waonevu. Eleweni, fikirieni yaliyochanya. Nataka nyote muwe na tabia yenye asili njema na wakamilifu, e Afrika, katika njia na maamuzi yenu yote, wala msije kuwa waonevu na waasa. Na kama hamtoonea wala kuwa waonevu, nahitaji mbarikiwe sana nyote katika njia zenu zote, siku zote za maisha yenu.
Au kama muwa binafsi, mtafikiria kuwa aliye mkuu ni wa kudidimizwa mbali kabisa, ili sisi pia tuwe wakuu, na wengine pia watawaza hivyo ili wawe wakuu pia.
Katika siku hizo kutakuwa na maadhimisho ya furaha na maonesho ya stejini. Watakaoshinda watafanya maonesho na kushiriki kwenye ngazi ya juu ya maeneo yao siku itakayofuata katika ngazi ya serikali kuu inayofuata hata katika Afrika.
Na hayo hutokea. Nyie watu wa ulimwengu na dunia hii huwa mnajidharau sana wenyewe, lakini mu wakuu zaidi ya mnavyofikiria, kwa sababu uwezo wa uumbaji na nguvu yake iko ndani yenu na pamoja nanyi wakati wote.
Ni fahari gani iliyoje kuwa na furaha kwa wote na wewe mwenyewe, e mkuu Afrika. Siku ya kwanza wanakijiji watasambaza na kuonesha upendo na kufurahi na kupata raha.
Nguvu hiyo iliyoje kuu na ya ajabu, enyi watu wa dunia hii na iliyo ndani yenu wote.
Siku ya pili kata itahosti furaha.
Ni matumaini yangu mtaelewa na mtafanya kila mmoja awe ni mwenye kufurahi, awe ni mwenye furaha, na msionee wala msiwe waonevu.
Siku ya tatu tarafa itasimamia sherehe ya maonesho, na siku ya nne wilaya, na siku ya tano sherehe za mkoa za Siku Kuu ya Afrika zitashika hatamu yake.
Eleweni, fikirieni yaliyo chanya.
Siku ya sita presidensia na siku ya saba kitaifa na kibara, Afrika nzima, kilele cha siku kuu ya Afrika yote, tarehe 27 mwezi wa 6 kila mwaka.
tabia Nataka nyote muwe na tabia yenye asili njema na wakamilifu. E Afrika, Katika njia na maamuzi yenu yote, wala katika njia na maamuzi yenu yote, wala msije kuwa waonevu na waasi siku zote za maisha yenu.
Ikiwa kuna siku zinazidi kwa maeneo ambayo bado ngazi za utawala zi chini ya idadi ya siku za wiki, basi zibakizo zinaweza kuwa siku za kupumzika hata siku ya kilele ya wiki ya siku kuu ya Afrika itakapofika, kabla ya tarehe 27 mwezi wa 6 ya kila mwaka.
Wala kuwa Na kama hamtaonea wala kuwa waonevu, nahitaji mbarikiwe sana nyote katika njia zenu zote siku zote za maisha yenu.
Katika siku hizo Afrika itajisikia vyema, vizuri na yenye kujistarehesha na kuwa yenye ukamilifu.
Katika siku hizo kutakuwa na mashindano ya furaha na maonesho watakaoshinda watafanya maonesho na kushiriki kwenye ngazi ya juu ya maendeleo yao.
Ikiwa hutaihisi, ni vipi utaiishi katika maisha? Hisi ule ukamilifu ndani yako utakao, na katika furaha yako yaumbe yasiyoweza kuumbika.
Siku itakayofuata katika ngazi ya serikali kuu inayofuata hata katika Afrika.
Katika historia yote umekuwa mkuu katika kutoa hifadhi, malazi na umekuwa msaada kwenye njaa kwa dunia.
Ni fahari gani iliyoje kuwa na furaha kwa wote na wewe mwenyewe, ee mkuu wa Afrika. Siku ya kwanza wanakijiji watasambaza na kuonesha upendo na kufurahi na kupata raha.
Umeyaacha kati ya majukumu yako yenye ukuu na yaliyo haki kwako, ee Afrika, kwa sababu toka enzi za siku za zamani ulitoa chakula kwa wenye njaa.
Siku ya pili kata itahosti furaha. Siku ya tatu tarafa itasimamia sherehe ya maonesho, na siku ya nne wilaya, na siku ya tano sherehe za mkoa za sikukuu ya Afrika zitashika hatamu ya siku ya sita presidensia, siku ya saba kitaifa na kibara Afrika nzima.
Umesahau siku ulizotoa chakula kwa nyumba ya Israeli. Ee Afrika, ulikuwa mtu wa kuangaliwa, kabila la kutazamiwa, kutegemewa, kuwa hakika katika jukumu lako, ee Afrika. Sasa ndiyo unatoa chakula kweli kwa dunia, lakini unanyonywa kuwa mkweli kwako mwenyewe, na hakikisha unatendewa yaliyo haki.
Kilele cha sikukuu ya Afrika yote tarehe 27 mwezi wa sita wa kila mwaka. Ikiwa kuna siku zinazidi kwa maeneo ambayo bado ngazi za utawala zi chini ya idadi ya siku za wiki, basi zibakizo zinaweza kuwa siku za kupumzika hata siku ya kilele ya wiki ya siku kuu ya Afrika itafika kabla ya tarehe 27 mwezi wa sita kila mwaka.
Unatakiwa utoe ukiwa mwenye kufurahi, kwa sababu unasaidia au unafanya biashara katika furaha. Unatakiwa kuwa mkuu na mkamilifu katika njia na maamuzi yako. Lima, zalisha chakula cha kutosha kwa ajili yako na kwa ajili ya wote. Najua hutakiwi kuzalisha chakula tu, lakini amini mimi ni vipi utazalisha vyuma vingine, mawazo makuu yenye kutegemewa ikiwa una njaa.
Katika siku hizo Afrika itajisikia vyema na yenye kujistarehesha na kuwa yenye ukamilifu.
Kwa hiyo zalisha chakula cha kutosha kwa ajili yako na familia yako.
Ikiwa utaihisi, ni vipi utaiishi katika maisha?
Usimsahau Mungu, na halafu ukawe na uridhiko ndani yako, ukaridhishwe moyoni mwako, na ukafanye ubunifu wowote uupendao na ukaiendeleze bara yako, kwa sababu umasikini si kitu cha kujivunia.
Hisi ule ukamilifu ndani yako utakao, na katika furaha yako yaumbe yasiyo.
Wewe pia unaweza kuwa ni mwenye kujitegemea. Yeyote akuambiaye usilime wala usizalishe chakula ni mnafiki na anaombea tu kifo chako. Ndani ya siku 3 za wiki mazao yote yawe na bei ndogo, punguzo la 50% kutoka bei ya sasa. Hiyo inakubalika kutoa chakula kwa ndugu zako na wewe mwenyewe. Ndani ya siku 2 za siku za wiki za ukuu zitakazofuata, na iwepo ongezeko la 10% kutoka ile 50%, hiyo hiyo 60% kwa bidhaa zote, hasa hasa vyakula, siku zote hadi siku za kilele cha ukuu, siku kuu ya Afrika. Na uuze kwa bei ndogo ikiwezekana kila bidhaa, na urudi katika ukawaida wa bei siku 3 baadaye, baada ya kilele cha siku ya siku kuu ya Afrika. Ikiwa bidhaa itakuwa inauzwa shilingi 2000, alafu 50% itakuwa shilingi 1000. Siku 3 za mwanzo na 60% itakuwa ni 120. Watu wa kila asili na kutoka nchi zote na waje na kununua chakula kutoka kwako katika ukamilifu na usafi wa moyo. Hilo ndilo jukumu lako ninakupa, e Afrika. Hakikisha nyumba yako ina chakula cha kutosha na hakikisha dunia yenu haikosi chakula. Ninawaaminini. Ndani ya siku 2 za kwanza wa Afrika tu ndio watakaotakiwa kununua. Alafu siku zitakazofuata zitaachwa wazi kwa watu wote, na afro moja itakuwa sawa na $5 kwa watu wasio wa Afrika, au afro moja itakuwa sawa sawa na kila moja ya thamani ya fedha zilizopo kwa wakati huo duniani. Yaani mfano afro moja itakuwa sawa sawa na yeni moja, afro moja itakuwa sawa sawa na Kenyan shillings moja, afro moja itakuwa sawa sawa na euro moja.
Every currency must be equal. Wala sio binafsi, isipokuwa huwezi kusaidia wengine ikiwa mwenyewe hauna chakula cha kutosha kujisaidia mwenyewe. Isipokuwa mnaweza kuwa waungwana kwa walio waungwana. Dunia yote lazima iwe yenye furaha. Furaha, furaha kuishi. Ikiwa 50% bado iko juu na unaona bado inafaa, na kwa Waafrika wote kwamba mna uwezo na au chakula cha kutosha, mnaweza kupunguza bei ya chakula hata chini ya 50%, na kama mnaweza, nitawapa uelewa. Hakikisheni mnajaribu na mnaandaa kupunguza bei za bidhaa Afrika kila mwaka. Huo ndio ukuu nitakao wewe uwe, kwa sababu hivyo ndivyo maendeleo yalivyo na sio vinginevyo. Nina furaha kwa ajili yako kwa sababu zawadi yangu kwako imekwisha kukufikia na mara ya kwanza kukuwekwa kwenye maandishi kwa wewe kuyapata. Na kutakieni ninyi na ulimwengu mzima yawe kwenu mazuri maisha muishio. Najua unaweza kuumba chochote, fikiria, lakini usije ukatarajia uishi maisha mabaya au aina yake tu. Badili mpangilio wa muonekano halisi wa kimatrix na uwezo katika kuishi hata katika maisha yenu yajayo. Msipigane ninyi kwa ninyi hata kufikia hatua ya mauaji ya halaiki. Ikiwa hayo yakitokea, mjue kwamba asili yenu haitokei katika wema au uzuri, bali ni katika uovu, nyakati mbovu za kimaisha zilizo hasi, bad timelines. Kwa hiyo, ikiwa mtapenda kupigana vita, nitawapa sehemu ya kufanya vita vyenu. Nendeni kwenye sayari ya Pluto, mkapigane huko, halafu njooni nyumbani mkiwa na furaha, na mhakikishe mapigano yenu yote hayatuangukii kwetu huku katika sayari ya dunia, na muhakikishe hamuathiri uhai wa viumbe vingine huko au viumbe vingine karibu na sayari hiyo. Ninawapeleka huko nikijua kabisa hakuna viumbe hai vilivyoko huko, na kama viko, hakikisheni hamvisumbui. Tafuteni sayari nyingine, hata sayari zenye moto. Nendeni na mkapigane vita vyenu huko, wala msijepigana kati yetu au duniani. Ni lazima mwende mbali mbali sana, kwa kiasi kwamba hamwezi kuathiri wengine kwa sababu ya mapigano yenu na aina nyingine ya viumbe hai kwa viburi vyenu. Hata hivyo, siombei muwaze hata hivyo, ili isije tokea na kuumbika hivyo kwenu na kuzua mapigano, kwa sababu ikiwa itaweza kufikirika, inaweza jidhihirisha katika hali halisi. Fikra ni chanzo kikuu cha asili ya uumbaji na mwonekano wa hali halisi wa maisha katika uumbaji. Ole wenu ninyi mnifikiriayo mabaya na mnaoniombea maovu na uharibifu kwangu. Ole wenu, kwa sababu mimi, hata mimi ninafikiria hivyo kwenu. Acha hayo yote myawazayo mabaya yawarudie kwenu ninyi kwa wingi wa ajabu, maradufu na zaidi pia, ili kwamba mkajifunze kuwa ni wenye furaha na wengine na ninyi wenyewe pia. Na mkafikirie kwa furaha na furaha ya wengine kama mnavyojifikiria kwa furaha wenyewe. Mjifunze kuwa ni wenye ukamilifu na wenye moyo unaojali. Hivyo ndivyo nawatakia muwe, enyi watu wa dunia hii. Furaha ninawatakia ninyi na ninyi nyote. Hadi wakati mwingine, tuonane mwakani, tuonane mwaka ujao. Nawapendeni sana nyote. Hicho ni kitabu cha Universal Day of Africa, kitabu cha siku kuu ya Afrika.